Kampuni ya Safaricom na wakfu wake wa M-Pesa imewekeza zaidi ya shilingi milioni 50 katika sekta za elimu, afya na miradi ya mazingira katika kaunti za Nyandarua na Laikipia. Miradi hiyo inatarajiwa kuwafaidi ama kufaidi zaidi ya watu 5,000 na shule 100 katika kaunti hizo mbili. Baadhi ya wanafunzi wanaosomea madarasa yaliyoharibiwa sasa watakarabatiwa mijengo yao, huku wakfu wa M-Pesa ukiwekeza kima cha shilingi milioni 34 kwa ukarabati wa vyoo, majengo ya walimu, maktaba na vituo vya ICT katika shule za msingi na upili. Afisa mkuu mtendaji wa Safaricom Peter Ndegwa amesema kampuni hiyo itaendelea na miradi yake kwa jamii huku wakiipalilia zaidi sekta ya elimu na afya.
Huh? So what do I do with it? Yeah.
We are in Mumbi Primary School today for a groundbreaking ceremony to build this school. They are going to construct over 8 classrooms, a library, science labs, ablution blocks, and on behalf of this school and the county at large, we want to thank M-Pesa Foundation for finding it necessary to spend that lump sum of money to upgrade this school.
Delighted that Safaricom Foundation has partnered with the school to refurbish classrooms that were outdated, equipment that were outdated. We've done an administration block. We've refurbished classrooms that will allow kids to learn in better environments. We've done ECD classrooms. We've done washroom and ablution block, which is very important. We forget that actually if kids don't have proper hygiene, then they cannot learn in the right way. So it's fantastic that we are supporting this school through Safaricom.
Viongozi wa kisiasa kaunti ya Mombasa waliwaaga wanafunzi wa shule za kaunti ya Mombasa.